Bolt ili kuweza kukuza soko la usafiri wa mtandaoni huwa tuna apply discounts. Hizo discounts anaweza akapatiwa abiria yeyote, anaweza kawa ni abiria mpya, abiria mpya anakuwa na discounts zake, lakini pia abiria ambaye sio abiria mpya amekuwa akitumia Bolt, lakini let's say amekuwa akitumia category fulani, then anaweza kupatiwa discount aweze ku upgrade kwenda category nyingine. Hiyo it happens. Au ilikuwa ni abiria ambaye a move from one category to another, lakini utumiaji wake wa Bolt au huduma za mtandaoni imekuwa sio ya kuridhisha. Kwa muda mwingine anapewa discount. Lengo kubwa la discount huwa ni kuhakikisha kwamba cha kwanza abiria anaweza kazoea huo usafiri. Then at some point hizo discounts zinaisha na anakuwa ameshazoea, aweze kufahamu the difference, right? Kama mnavyofahamu huduma ya ride hailing siku zote ina cover matatizo kadhaa. Cha kwanza inaleta convenience than any other channel. Convenience in a way kwamba naweza nikaitisha Bolt popote nilipo wakati wowote na nikaweza kupata, right? Cha pili inatoa fair, like fair fares, nauli zake ziko very fair, right? Au affordable fares au affordable prices. Kwamba ukiangalia ukichanganya na offline channels, sehemu ambayo ungeweza kutumia labda shilingi 10,000 huku kwa Bolt itakuwa a bit cheaper, lakini sio kwamba ni kumnyonya driver, no, kwa sababu driver atapata more trips as well. Lakini cha tatu inatoa fair transparency. Let's say wewe ni mgeni hapa mjini unataka kwenda kumove hatua moja hadi nyingine. Kabla ya Bolt ulikuwa unaenda kwa kijiwe unamwambia mtu labda naenda sehemu fulani, mwingine anaweza kuambia 20,000, 30,000, vyovyote kila mmoja anajiamulia. Lakini sasa hivi with Bolt kunakuwa na transparency. Bolt driver ataona bei na wewe utaona bei, na mteja akimaliza trip ataweza kulipia ile bei aliyoiona kwenye trip. There is no negotiation, kwa hiyo hakuna mtu kuibiwa in case kama alikuwa anaenda sehemu haifahamu au ni sehemu ya usiku, right? So hizo ndo faida kubwa sana na what tunachojitapa nacho sasa sisi upande wa Bolt ni ETA. ETA ni estimated time of arrival ama ATA ni actual time of arrival. Leo ukiwa mjini kwenye radius yoyote you are more guaranteed kwamba utaweza kupata usafiri wako ndani ya dakika 2 at least kama ni masaa mchana, na kama ni masaa ya jioni at least maybe dakika 2 hadi dakika 3 kufuatana na usafiri gani. Sehemu kama ni mbaya sana maybe maximum, but that's why Watanzania mamilioni wanatumia Bolt kila siku kwa sababu cha kwanza convenient, ni affordable, ni reliable kwamba unaweza ukaitisha usafiri wako ukaweza kupata muda wowote. Sasa ili kuweza kukuza hivi vitu vyote kampuni inawekeza na sehemu inazowekeza ni kwenye discounts. Discount ni investment ya company na sio pesa ya driver. So let's say trip yako ilikuwa ni shilingi 10,000 ukapewa discount ya shilingi 2,000, kwa hiyo maana utalipa shilingi 8,000 baada ya trip, si ndio? Driver atapata shilingi ngapi? Kwa mfano Driver atapata shilingi ngapi?
Hmm?
Trip yako ilikuwa ni shilingi 10,000, mteja ukapata discount ya 2,000, kwa hiyo maana yako utalipa 8,000 baada ya trip, si ndio?
Mm. Mm.
Unahisi driver anapata shilingi ngapi?
7,000.
Eh?
10,000.
Sasa hiyo ndio maana tuko hapa leo. Tunataka tu discuss vizuri ili muweze kuelewa kama watu wa media muweze kuizungumzia vizuri. So ideally driver atapata bei ile ile shilingi 10,000. Ila trip inapoisha unapolipa shilingi 8,000, Bolt anamlipa driver shilingi 2,000 on spot hata kabla hujatoa pesa. As long as amemark kwamba trip imekuwa ended. So ndio maana tunasema discount ni investment ya kampuni na sio investment ya driver. Hiyo mmeelewa kidogo au nirudie?
Umeelewa?
Yeah. So lengo pia la hii ni kwamba mkitoka hapa mnapohabarisha umma, mteja popote alipo hatakiwi feel guilt kwamba nimepata discount, hey, mbona driver sasa atapata pesa ndogo? Hiyo sio biashara yako. Ni kwamba hiyo pesa nyingine itakuwa covered na inakuwa covered na Bolt atakapomaliza kulipia. So imetokea kuna wakati mwingine unaweza kukutana na driver labda 1 in 100, right? Unaweza kutokea kukutana na driver ambaye pia sio mwaminifu sana. Anakuambia unajua hii pesa bwana sitapata bwana, hii kutoka huko hadi huko unaona 3,000, unaanza kubargain kwamba hiyo discount ni kwamba either anafanya kimakusudi akijua muonee huruma, huruma za Kitanzania, au namba mbili anataka kuibia. It can happen na ni very rare chances, lakini tunasema hata at least mwananchi yeyote ama abiria yeyote anayetumia aweze kufahamu kwamba unapopewa discount, okay, with or without discount, mteja anachotakiwa kulipa ni ile pesa anayoiona mwisho wa trip kwenye application yake, hata sio kumuuliza driver kwamba imesoma shilingi ngapi. Sasa unapomaliza trip, inapokuwa ended, ukikuta ni shilingi 7,000 unalipa shilingi 7,000, 5,000 unalipa 5,000, 40,000 unalipa 40,000. Sasa kama kuna kuwa na discount yote, driver anakuwa analipwa moja kwa moja. So trip ya discount inapokuja itaonyesha full amount, driver anaona full amount, ataona shilingi 10,000.
Ukishuka kama ulikuwa na discount utamlipa 8,000 na Bolt atamlipa 2,000. Kwa hiyo inakuwa shilingi 10,000. Kwa hiyo ukimuuliza driver kwamba imesoma shilingi ngapi, atakayokuambia ni yale aliyoona wakati wa trip. So ukimpa 10,000 na Bolt akampa 2,000, maana yake amepata shilingi ngapi?
12.
Yeah. Na wewe ambaye tumekusudia kwamba upate discount, maana yake umefanyaje? Yeah. So hatukatai mtu asimpe mtu tip. Mpe tip kama ukipenda, lakini usimpe tip kwamba Bolt akulipia hiyo discount. So leo lengo letu ilikuwa ni kudiscuss hiyo, kuhakikisha kwamba tuelezee maana ya discount zinafanya kazi, lakini tuelezee commitment ya Bolt kuwekeza kwenye discount kwa ajili ya kuweza kuattract wateja wengi. Tukiattract wateja wengi wanafanya trip nyingi zaidi. Wateja wengi wakifanya trip nyingi zaidi, mnufaika wa kwanza ni nani? Ni driver. Yeah. So madriver ili waweze kufanya kazi kwa malipo yao ni kile pesa, ni ile pesa unayompatia, si ndio? Kwa hiyo ili aweze kupata pesa nyingi zaidi, maana yake inabidi apate trip nyingi zaidi. Na ili aweze kupata trip nyingi zaidi, kampuni inabidi attract wateja wengi zaidi waweze kuingia kwenye mfumo, si ndio? Na ili ku attract wateja wengi zaidi inakuwa inatoa discount mara kwa mara, si ndio?